To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave. Watu wanafanya huko kwa nyumba.
Sawa, usikii siwajui.
Ni nini makamera? Guy. Ni nini?
Ni aje? Ni aje?
Utanipata tu off guard, mimi siwajui.
Poa.
Kusalama.
Eh.
Sasa madam.
Poa.
Wewe unaitwa nani wewe?
Hebu funika hiyo matiti wewe na wewe, wacha ujinga.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Winnie.
Eh?
Mama Winnie.
Mama Winnie.
Mm.
Mbona ni nini una hema hema nini?
Nashangaa ni nani hao. Na sijaambiwa.
Ofisa, wacha asonge huko.
Huyu ni nani?
Usipigwe mastrike hapa juu ya hii nguo amevaa hapa.
Huyu ni bwana wangu.
Songa huko, kaongelele huko.
Ati huyu ni nani?
Huyu ni bwana wangu.
Na huyo?
Anaitwa nani?
Huyu ni Kevo, huyu ni beshte ya bwana wangu.
Ni best yake.
Watu wanaitwa nani?
Kevo.
Na huyo ni?
Huyu ni beshte yake.
Anaitwa nani?
Namuonanga tu simjui.
Mm. Wewe unafanya kazi gani?
Eh. Mimi nauzanga mboga pale nje.
Mm. Mm.
Eh.
Hiyo nguo yako kuna venye unaweza itengeneza?
Eh.
Tengeneza.
Sasa nikuulize aje?
Mm.
Mbona unakaa uji?
Unauza mboga ukiwa hivyo?
Nakaanga na kabuti.
Si uvae hivyo venye unakaanga.
Kabuti nimeacha huko kazini.
Wewe weka hii kitu hapa, hizi vitu zinakuanga hapa, weka hiyo
So wakiona hivyo wananunua kununua.
Ama utengeneze, wacha abadilishe manguo.
kitu.
Hii nguo italeta heshima ndogo bana.
Tabadilisha tukiwa hapa. Hata afadhali avae nini? Vaa zote kama uko nayo, vaa zote.
Fanya tupigwe.
Hauna leso?
Niko nayo.
Vaa sweta.
Unafikiria sisi hatuna matiti hapa?
Si makomrade wananunua mboga sana?
Sasa unavaanga hivyo ndio upate customer wengi?
Sio sana. Hapana.
Makomrade si wanakutambua?
Eh?
Hapana.
Unawachanganya?
Na mbona unavaa hivyo?
Nilikuwa na kabuti juu.
Hmm?
Nilikuwa nimevaa kabuti juu.
Haya, keti hapo. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mama Winnie.
Jina yako kwani nini?
Emily Wambui.
Na unaongea polepole sana.
Emily.
Emily Wambui.
Wewe songa huko.
Oh.
Eh.
Emily huyu umesema ni bwana wako huyu.
Eh.
Umekaa na yeye kwa muda gani?
Miaka 6 7 hapo.
6, 7.
Mm.
Mlianza mkidate?
Eh.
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 Uko na watoto wangapi?
Mmoja.
Wapi mtoto?
Ako wapi?
Alipoteanga.
Alikupotea aje? Alipotea aje lini?
Mi nilienda kazi siku ya Sunday na kukuja jioni hivi nikangojea mtoto
Hmm.
Hebu fanya hivi.
sikuona.
Okay.
Eh.
Ni jambo umeweka hapo.
Ah.
Sawa, ongea.
Wewe kulangi jaba.
Sikulangi.
Haya, Sunday ilifanya nini?
Sunday usiku ikafika saa 3 sioni mtoto, saa 5 nikaenda kuripoti kwa station.
Iko wapi OB?
Eh.
Kuna obi?
Eh.
Hebu leta hiyo obi.
Iko wapi? Kwani OB inakuanga uliripoti lini?
Obi iko wapi?
Nilikuwa nimeweka kwa nje jacket yenye nilikuwa nimevaa.
Lini?
Niliripoti miezi 2 imepita. Njua
Sasa sikiza sini ya kwanza, kina kitu nataka kuelewa hapa.
Picha za mtoto uko nazo?
Uliripoti miezi 2 imepita.
ndo alipotea.
Sasa kama miezi 2 OB hii nini yenye umevaa saa hii unakuwa aje na nini inakuwa hapo?
Mm. Natembeanga nayo. Natembeanga nayo juu niliambiwa nikuwe naenda nayo ndo mtoto fulani akipatikana napigiwa simu naenda nayo.
Aje. Mm. Mm.
Eh.
Akipigiwa simu ndio.
Napigiwa simu kama kuna mtoto amepatikana station naenda nayo.
Mm.
Sasa kuna katoto kalikuwa kamepatikana ndo nikaenda na nikakuja ndo nikaingia kazi.
Mm. Aya, muonyeshe hiyo OB. Picha ya huyu mtoto iko wapi?
Iko huko polisi.
Picha.
Niko nayo hapa kwa simu.
Uliambia wazazi?
Eh.
Daudi, kuja uone.
Mm?
Hebu weka tena, imerudi kwa lock. Muonyeshe.
So madam.
Msichana mrembo.
Anakaa tu babake. Babake si ni yeye mweupe?
Huyo
Ama wewe ni mweusi?
Ni mweupe.
nikuuliza madam, huyo mtoto ulioleka na yeye ama ni wa huyo
Ni wake.
Si kama simu zako.
ni wake?
Tulipata tukidate na huyu. Ndo saa akanioa.
Ulipata ukiwa shule ama ulipata after kuolewa?
Tulikuwa tuna date na nilikuwa nimemaliza shule. Saa kudate nikapata mimba. Ndo akanioa.
After umepata ball, ulipata ball ukiwa home kwenyu?
Nilikuwa nafanya kazi ya tu.
Ulikuwa unajikalisha? So ukapata ball kama mjaoana.
Huyu unamjua?
Sijaimuona.
Hujaimuona.
Huyo hamjui wewe.
Sawa.
Si umesema huyu ndiye anakupikianga chai ukikuja huko?
Sijai mkuta.
Wewe mwanaume umesema mtoto ilikuwa aje? Hebu sema hiyo maneno.
Acha eleze bibi yake. Amuka umueleze.
Kwanza nipige.
Disia wacha amuke amueleze pale. Ushike venye ulimshika.
Ngoja nipige
Fanya vile mtoto kulienda.
Ngoja nipige hiyo picha.
Ha? Aha.
Mtoto wako wapi?
Mtoto usikii ni umadhe nasikia alimuuza.
My friend, ngoja, ngoja.
Aliuza akipewa na nani?
My friend.
Gai, wewe mtoto ulipeleka wapi? Wewe ulipeleka mtoto wapi?
Ngoja, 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 ngoja kidogo, ngoja kidogo
Wewe ndio
We mama ngoja.
madam, madam, madam,
unajua mtoto mahali yako.
Madam ngoja.
ngoja kidogo. Ngoja, hebu keti hapo. Keti hapo. Hebu elezea bibi yako venye kuliendelea.
Muelezee vizuri.
Umuelezee vizuri.
Na umuelezee ile kitu unajua ni ya
Wewe ndio unajua mtoto mahali yako.
Ile kitu unajua ni ya ukweli. Sikiza madam, nikuelezee. Umesema ni bwanako na mtoto ni wake. Hebu muelezee.
Mtoto tuliuza. Mtoto tuliuza. Huyu bwana alisema tuuze tukauza mtoto.
Mtoto wangu. Mtoto wangu. Winnie.
Sawa.
Mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
We my friend ongea bwana, tutakaa hapa tukingoja ati nini unalia.
Wewe, hapa ati mwanze kulia mkishikana shikana.
Mwambie.
Mpe mtoto wangu.
Hebu muelezee.
Kwa ni hippopotamus.
Nipe mtoto wangu.
Mtoto tulipeana nikamuuza.
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
We mama Winnie.
Hello, mom. Mom. Hebu imagine Kevin aliuza mtoto. Si kuna madisia kwa nyumba nimewapata hapo. Ni yeye aliuza mtoto. Mom.
My friend, hujaambia bibi yako ile kitu mzuri nini ilifanyika na imekuwa aje?
Nishamwambia, nishampa.
My friend, ushamwambia nini? Hebu mwambie kila kitu.
Sasa unasikia kulienda hivi.
Ongea na sauti, mimi sikusikii. Nataka kusikia ile story yenye umeniambia ndio unamwambia hapa. Changamka.
Sasa unasikia saa ile shughuli mi huchapa. Nachapanga hiyo shughuli ya kuuza.
Na mbona hujaniambia kwa nini uliuza mtoto wetu? Mbona wewe unauzaje mtoto wetu na ni yeye mmoja? Mbona hujaniambia?
Pole, lakini si unajua tunahitaji kichele, tunahitaji do.
Mbona si wewe unapiga hustle na mimi napiga hustle, kwa nini unataka pesa mingi? Hiyo pesa mingi ni ya nini? Na wewe ni mwanaume, usipike mboga na mimi niko sherehe. Wewe unapiga sherehe na pesa yangu ya mtoto wangu, na ni damu yako. Kwa nini unapiga sherehe? Kwa nini uliuza mtoto? Nipe mtoto wangu, unipe mtoto mahali ulipeleka.
Wewe unaongeleshwa bana, ongea.
Wewe, si mtoto mtoto wenyewe.
Nipe mtoto, unipe
Peana mtoto.
Mtoto zilimshow huyu
mtoto wangu,
We peaneni mtoto. Pea mtoto.
Simpeane mtoto.
Mtoe mtoto bana.
Toa mtoto.
nasikia anasema kwenye yako ni juu mimi nilishampea.
mtoto.
Mara kwa Muthaiga, mara kwa Ngong. Wewe madhi unajua unatukoroga wewe.
Nimesema kwa Muthaiga.
Umesema kwa mpiga magongo.
Si uniambie kuna mtoto mliuza Ngong?
Huyu ako Muthaiga na kuna mwingine ako Ngong Road.
Ya mtoto wangu,
Pigia huyo simu mwenye mliuzia huyo mtoto.
huyo mtoto wangu, mama yangu, Kevune sasa
Kwani umepewa simu na ofisa?
Kwani unakuanga na simu?
mtoto wetu.
Huyu mama ni brainer sana. Nataka kutubeba kama ni sisi ni watoto wake.
Unajua huyu the moment ako hivyo ni saa zingine akili inaenda, sijui inakuwa aje juu ya hiyo.
Huko kwa
Kwa nini? Hiyo namba yake iko hapa? Eh?
Mtoto wangu, nipe mtoto wangu wewe, nipe mtoto wangu.
Kwa hii simu hakuna? Did you sanitize hii simu?
Ya hiyo ni
Uliuza mtoto, umekuwa ukitutafutisha mtoto huku kote, umeuliza mtoto. Wewe mwanaume namna gani wewe?
Simu ya huyu jamaa umesanitize?
Ndio nimewapea waweke kwa nini?
Yaani uliuza mtoto unatutafutisha huku kote.
Umeweka anti-delete code.
Yaani umeingiza kwa nguo 85 wewe.
Wewe nyamaza wewe.
Sawa afande.
Leta hiyo simu yake. Leta.
Ndio hii.
Hii ni ya nani? Hii ni yako hii. Weka password.
Yaani umeuza mtoto wako. Mtaka.
Madamu, kuna muda gani tangu huyo mtoto apotee?
Miezi 2, miezi 2 afisa, miezi 2 ni huyo mtoto.
Ile bike ni ya nani?
Weka password ya WhatsApp. OCPD ni nani?
Yeye ni beshte ya huyu.
Yeah?
Ni beshte ya huyu. Yeye ndo aliniconnect na yeye.
Mkubwa.
Hey!
Sikiza message iko hapa.
Nini unakaa hapa uki nini?
Kaka, uko aje? Fomu haujapata watoto.
Unaenda wapi?
Na sahi kuna oda na itisho inahitajika mali ya watoto 5. Si uchangamuke.
Au umepata? Hiyo ndio uko nayo?
Bado
We.
Nani analipa hii nyumba?
sijapata. Bado sijapata.
My friend, unafanya biashara kama hii una
Sikiza. Usijali, nishawa protect kutokana na Jumamosi. Sahi mko safe, msiogope anyone. Hata ule mama mnono kuna vile nashughulika na ataachiliwa.
uachiliwe na
Leta biashara utajua. Leta biashara utajua Kenya ni yetu, sio yao. Na ukamwambia tu utaleta. Usipitini nani bro?
Huyo niliconnectiwa na huyu madhe.
Ukakonektiwa na madheki aje? Si umekuwa pia ukimpelekea watoto.
Madhe ndo alinipea bado, madhe ndo alinipea details zake.
Na mbona wanakuambia hivyo kwa message?
Sawa, alikuwa ashapanga na huyu alikuwa ashaongea.
Jumamosi ni nani?
Eh? Jumamosi.
Ni mganga eh?
Bado.
Umesikia Jumamosi amewa protect.
Jumamosi ni nani?
Ni mganga wetu.
Anatoka wapi?
Natoka huko Mombasa.
Ha?
Huko Mombasa.
Jumamosi.
Madam, ako na namba ya huyo ofisa ya kwenye aliuza mtoto wa huyo. Hii uchungu ya huyu mama inafaa tujue venye tutasaidia.
We. Uko na namba ya huyo mama?
Kwenye niliuza. Niko nayo lakini sina hapa. Nilikuwa nimeandika mahali kwa karatasi.
Kwa iko kwa simu?
So
Hii simu yako haina?
siandiki namba hapo.
Na sasa niulize, mtoto mkubwa wanafanyaje ndio anasahau kwao?
Andikanga kwa karatasi.
Najua.
Si unatumia madawa, si unasikia kuna mganga kwa hapo.
Unajua watu kama anasema
Nasikia kuna mganga.
Anaitwa Jumamosi.
wanatumia hizo then unajua mtoto kama huyo maybe kama mahali alimpeleka mwenyewe maybe alimnunua ni tajiri.
Ati Jumamosi.
Yatokangi kwa gate.
Yani
Na maybe hata huyo mtoto amewekwa vizuri huko.
mpaka mko na mganga anaitwa Jumamosi. Kazi ya Jumamosi ni gani?
Anatusaidia, anatuficha. Sasa kama tukienda kama kwa huyo mtoto tunamconfuse.
Huyo mlimtumia aje akauzia watoto mtoto?
Director, hizi video usiweke kabla hatujapata huyo mtoto wa mama.
Nataka kuuliza aje.
Sawa sawa.
Huyu ndio wauzie mtoto, mlimfanyia nini?
Sasa tuliongea hivi na yeye, tukamconvince hadi yeye tulimconvince.
Mnatumia triki gani? Hiyo ndio kitu nataka kujua.
Unajua sasa tunakuanga tumeprotectiwa na huyo Jumamosi, mganga Jumamosi. Sasa nikikuja niongee na yeye hivi nimuongeleshe tu, anakubali tu ile maneno namwambia.
Tulia, mtoto utapata. Mtoto utapata, tulia.
Utapata mtoto wapi?
Wacha kwanza vita, acheni vita kwanza.
Atakupea mtoto.
Hebu kwanza acheni vita. Kidogo madam ndio tukusaidie. Tutakusaidia. Tulia tu. Tunasemaje?
Hata kama ni kupigana hivyo ndio watu hupigana.
Unaona sasa
Kama mko pamoja mliuza watoto mkiwa wawili.
Hapana, mimi
tuseme nakuja.
Eh?
wapi?
Ongea haraka haraka bwana.
Sasa
Hiyo uchungu uko nayo ni ya mtoto kweli amepotea, uko na uchungu.
mimi nikikuja kumuongelesha,
Miezi 2 sikulangi hata nimekonda.
kuna vile nikimuongelesha
Umekonda.
Hapana, mimi nimekonda.
na mconvince akili, namfunga,
Hata nimeongezeka.
Umekonda na unampea mzigo kwa kitanda.
Hapana, sijampea tangu mtoto apotee.
nikimfunga akili sasa nafanya ile maneno nataka.
Sinanga amani.
Unapea nani?
Si ametuambia uko na ball yake.
Mtu.
Uko na mimba yake?
Si ametuambia uko na ball.
Hapana, hapana, sina mimba.
Eh? Si ametuambia hivyo.
Ulitoa?
Hapana, sina, hapana, sikushika mimba.
Nikutoa ulitoa mimba?
Bado uchungu huyo mtoto mwingine inanisumbua, siwezi shika saa hii. Juu sijui ako uhai ama alikufa. Sijaijua alipelekwa wapi. Heri nijue aliuawa, nijuange ni hivyo. Nitapata nguvu za kupata mimba ingine.
Na huyu.
Hapana. Huyu kama ni yeye ameuza mtoto wangu, mi naenda kwetu. Mi naachana na yeye kabisa, hata mtoto akirudi sitaki kumuona. Sitaki kumuona kwa maisha yangu.
Uko na picha ya mtoto huku tuonyeshe?
Iko kwa simu yangu.
Ni hiyo amekuonyesha.
Ni hiyo nimekuonyesha.
Apart from hiyo, ile tunaweza ibeba ama tutaenda kutoresha.
Si nini? Si tuma hiyo, tumia hiyo nini?
Ndiyo iko huko, ndisi iko huko.
Oh, nitume hii.
Tumia hiyo picha. Sasa we nimekuuliza ni nguvu gani mnatumianga kuconvince hawa watu?
Oh, yeah.
Unaona huyo mganga akikuja sasa atutengeneze, huwa anatupea nini nguvu ingine. Sasa nikikuongelesha akili zako zote nazinini nazifunga. Sasa nikikuambia nataka ile kikombe unanipatia.
Sasa una kumuongelesha tu, hakuna kitu kingine mnafanya kumsalimia ama kitu kingine?
Hakuna kitu ingine. Nimwambie mambo hivyo, alafu nimwambie nataka unipe ile kikombe yako, ananitolea zote.
Kikombe gani?
Ni for example, nataka mtoto ananipea.
So huyo mlipatana naye aje?
Tulipatana na yeye kwa rodi, tukasalimiana, nilikuwa namuona tu, nikaona akiwa ako na mtoto, akasema leo lazima ni hiyo deal ifanye. Juu nilikuwanga nimeordiwa huyo mtoto na nilikuwa naona huyo mtoto wake ni mzuri, ni smart.
Sasa nikuulize madam, huyu ndio mlipatana na yeye, mshafanya biashara nyingine na yeye isipokuwa hiyo mlipatana na yeye huko?
Huyu hiyo ya mtoto.
Wacha kuuliza swali, jibu mbio mbio.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Ndio nakuuliza, hiyo biashara mlifanya na yeye ya mtoto wake ilikuwa ya kwanza ama ilikuwa ya ngapi?
Tumefanya fanya, lakini sasa nikamwa approach nikamwambia atupee tu huyo mtoto, lakini lengo letu alikuwa la kuua wake. Hiyo tulikuwa tunapelekea mama mwingine hapatangi mtoto watoto.
But so kwa hivyo before ampe mtoto wake mlikuwa mshafanya biashara na yeye.
Tulikuwa tushafanya fanya.
Kwa hivyo ilikuwa mara ya kwanza. Anaongea ukweli ama anadanganyana?
Naongea ukweli.
Ha?
Naongea ukweli.
Huyu jamaa umewahi tembea na yeye?
Kwa barabara?
Sio kutembea na yeye kwa barabara. Umewahi lala na yeye?
Hapana,
Kwa nini?
hatukuwa tumefikia hapo.
Na mbona mlilala na Champe?
Chape, unajua nilikuwa nimeambiwa nimharibie life yake.
Kama ulikuwa umeambia ukilala naye utapata nguvu.
Sasa hapana. Chape, unajua nilikuwa nalala na yeye ndio nimwambukize ukimwi na life yake ikuwe hali mahututi, ndio tuweze Devi aweze kusikia vibaya.
Kuna ukimwi.
So uko na ukimwi?
Hai. Si umesema ukimwambukiza kuna ukimwi. Ndio maana umenaona hivi. Hii hata siku naona umefura.
Unakuwaga naye? Uliambukizwa na nani? Ofisa, mimi naona kulingana mimi. Huyu mama sasa mtaenda naye pia ama kutaendaje?
Huyu madam najua lazima aende.
Already ameripot.
Ameripot.
Tutafuatilia hiyo OB namba.
Hiyo OB tumechukua.
Lakini
Bado tutamuhitaji.
huyu tunafaa tuende na yeye.
Na huyu
Hata huyu.
Wote. Kuna mtu tunaacha hapa.
Kuna mtu anabaki hapa. Kwanza huyu ndio atatupea siri zote. Huyu anajifanya ati leo ndio amekuja hapa nini na nini ndio alikuwa anaambiwa.
Anajua maneno mingi sana.
Wewe ndio
Huwezi kuwa rafiki yako.
Fichulia mambo mingi.
Wewe wacha.
Ngoja utafinywa makende utasema.
Leo ndio ilikuwa siku yake aniambie mambo.
Kulingana na ile uchungu utasikia itabidi.
Ati unasema nini kijana?
Leo ndio ilikuwa siku yenye alikuwa aniambie sasa kuhusu hiyo biashara. Ndio niache kufanyanga kazi ya mjengo. Sasa hata nimeshtuka sana.
Wewe kodoa macho, kodoa macho hiyo.
Na mbona unakondoa macho hivyo?
Kuna kitu naona kwako utasema huyu.
Ni ule ukweli yenye inatoka haki.
Wewe toa macho yote wewe.
Unakondoa macho aje?
Ni ile kuongea ukweli.
Kwani haunioni?
Eh?
Ni ile kuongea ukweli.
Wewe unachekesha nini wewe?
Kwani balbu zimechomeka? Eh?
Eh?
Balbu zimechomeka?
Hazijachomeka.
Nini?
Ni kuniona unioni unapata.
Na mbona unakondoa macho hivyo? Ama ni juu umetema jaba?
Ngoja. Nini?
Ni ile nimeshtuka kusikia nauzanga watoto.
Eh?
Ni ile nimeshtuka kusikia nauzanga watoto.
Kuna kitu kama hiyo.
Haki nimeshtuka sana.
Sasa hiyo kushtuka ndio inafanya unakondoa macho.
Sana haki.
Mtu akishtuka huwa anajikojolea. Umejikojolea?
Bado.
Nacheka nini hapa?
Bado.
Hii ndio inaitwa ndovu ni kuu.
Kaa vizuri. Ati ndovu ni kuu.
Bila mlango.
Hii ni kuu.
Naona hadi alikuwa amenichukulia jaba ndo aniorganizie hiyo biashara. Lakini hakuwa amenipangia hiyo mikakati ni gani. Sasa ndo mkaingia. Sasa ndo mi sasa ingekuwa biashara halali mimi ningefanya.
Na sasa ungefanya?
Sasa nimeshtuka baada ya kusikia ni kuuza watoto.
Just relax.
Uko sure?
Hiyo ni kweli.
Wewe hata usiongee mingi. Kuna haja ujitetee sahihi kwa sababu sahi hata useme nini.
Madam.
Kuna mambo mingi unaficha.
Yes, afande.
Huyu ni rafiki yako, si ndio?
Ni rafiki yangu.
Kuna mambo mingi umeficha na hata wewe utajua, unajua umeficha lakini hata wewe hujui kama umeficha.
Wewe
Haki sifichi.
Unaona hizo unakanyagia hizo. Hizo ndio tunataka.
Hakuna kitu nakanyagia.
Sikiza, wacha kubishana na mimi.
Sibishani.
Hebu kuja hapa.
Sibishani.
Mbona unataka kubishana na mimi nikikuongelesha wewe? Kuja hivi.
Sibishani na kujibu.
bro, piga magoti, acha ujinga.
Hatubishani, ni kujibu.
Eh?
Ni kujibu na jibu.
Hebu kaa hapo chini. Ni nini unaona kama unaficha yenye unafaa kuniambia?
Sasa hata mimi nimeshtuka.
Unaona hizo kidogo, hizo kidogo ndio na nini?
Hakuna kidogo na picha.
Hizo ndio tunataka kujua hizo.
Nataka uniangalie pole pole, wacha kukodoa macho yote hivyo.
Wewe uko na bibi wewe?
Haki haiwezi fungika mbele hapa. Sina bibi, mimi ni bachelor.
Uko na dem?
Unafanya nini na yeye?
Saa ni ile tu mikakati tu ya kupanga tu venye tutaishi pamoja.
Umemzalisha?
Bado.
Unafanyanga na yeye?
Hiyo tu kawaida tu.
Kwa nini? Nini kawaida?
Sasa saa hiyo niko na miaka 25, ako na 23.
Uko na miaka ngapi? Na yeye?
Hujapiga shot on target?
Bado tu ni ile.
Wewe hata usijitetee. Daudi,
Yes sir.
hawa watatu hawa tunafaa tuende na wao. Wacha kuniangalia.
Okay, madam.
Ndovu ni kuu.
Yeah.
Tulia.
Madam, nakuuliza hivi. Wewe hakuna mahali unajua huyu amehusikana na hiyo nini? Na wewe uko kwa hii mix.
Hapana. Hapana.
But madam, mtoto wake, mtoto ukipotea na ujue mtu, unajua bado nakushuku juu.
Madam pia inaweza kuwa ni hiyo biashara mnafanya hapa, hii mtoto mlikuwa mnafanya na mnajulikana.
Juu wewe mtoto kama amepotea, mimi sijaona hiyo reaction yako ya mtoto mwenye amenini.
Nimeenda nimeripoti kila mahali, natembeanga na OB. Mtoto akipatikana station wananipigia.
OB nimeona, unajua hata siku hizi mtu anafanya kitu na anaenda na anachukua OB.
Mtoto wako.
Ndio hata kuja kufuata upate alishalipo.
Hapana afande. Hapana afande.
Hiyo ni kitu inafanyika. Siku hizi hata watu
Mtoto wako amepotea.
Mimi
Ngoja, mtoto wako amepotea. Hata kuna machozi hapa.
si nishalia hadi nimeishiwa.
Crocodile tears. Hakuna.
Nimelia, nimelia hadi nimechoka, hadi
Umelia nini?
madam,
Umesikia mwenye amechukua mtoto wako, umefanya nini?
nimekonda. Hadi ilibidi ninyoe nywele juu ya mtoto wangu venye alipotea. Ndo maana nilinyoa nywele, sikuwa hivi.
alafu ukapaka nywele yako inakaanga hivi.
Kwani madamu unauzanga? Unauzanga mboga ama unauza we mwili?
Nauzanga mboga. Nilinyoa nywele juu ya mtoto wangu.
Ndio kanyoa nywele nywele yako ni hii color.
Hapana, nilipaka tu hiyo kala. Nilinyoa nywele juu ya
Wewe
Ama kuna
mtoto wangu.
Halo.
mahali ulikuwa unazima moto
umelala?
Sijalala.
Hapana, hapana.
ukachomeka kichwa.
Madam anaongea ukweli. Amekuwa akihangaika juu ya mtoto. Hata sisi tumekuwa tukizunguka huku kote tukitafuta mtoto. Hata nashtuka kusikia huyu ndo anauzanga mtoto.
Wewe uliripoti wakati ulisikia mtoto amepotea hapa?
Sasa mimi singeripoti juu si wangu.
Vile uliona walikuja wakatulia hivyo, ulifanya nini?
Sasa mimi singefanya kitu kingine sasa.
Kuna kitu ungefanya. Sasa utajua huko mbele, utajua kuna kitu ungefanya. Toka nje. Wewe amka.
So, madam.
Hao wanafaa
Utakapohitajika tutakupigia simu.
Eh, Sawa afande.
Sawa.
Eh, nashukuru.
Lakini tukipata kuna mahali ulihusika na ama kuna kitu ulikuwa unajua na umetuficha.
Eh,
Eh? Pia wewe tutakupeleka ndani. Mtoto tukimrescue tumpeleke Children's Home. Nyinyi mkae ndani. Kama nitakupata, lakini kama kuna kitu unaweza niambia before nitoke hapa yenye unajua, naomba tu uniambie, lakini kama hakuna ni sawa. But nikienda tu nipate.
Mimi afande,
Eh?
mimi wallahi afande, mimi niko innocent. Mimi hata nilinyoa nywele juu ya mtoto alikuwa.
Sawa. Ni sawa.
Innocent yako itajulikana huko mbele.
Ni sawa, tutajua. Wewe tutajua.
Tutajua leo.
Kesho mwambie akuje kesho nani Charles.
Eh?
Unafaa upatane na yeye asubuhi.
Hata naona ni vizuri tungetoka na yeye aende, unajua si alikuwa na ubingine. Ni vizuri kwanza then aandikishe statement ingi.
Jua kuna information yako na ako nayo.
Jua kuna information ako nayo. Ni vizuri tutoke na yeye.
Very good. Masaa wewe.
Hata wewe toka, twende.
Hapa.
Twende twende.
Twende.
Toka, toka, toka.
Kuna hii nini iko hapa tuwaingize kwa hii Probox.
Wewe.
Sawa.
Simama wewe. Kuja hapa.
Waingize kwa hii Probox.
Kuja. Kuna na huyo mama. Kuna na huyu. Kuja hapa.
Kuja hapa. Haya bana haraka. Mtu bajia kupotea kabisa. Unasikia? Umevaa?
Very bad. So officer wanaenda station direct eh? Nafaa hivyo.
Ndio huyu mama na yeye andikishe statement kesho tuweze lazima.
Andike tena.
Juu sasa hii ni
Okay.
Ile aliandika kuripoti.
kesi, kesi imeanza tena. Ile unajua ile ilikuwa kuripoti.
Sasa hii kuna information yenye.
Funga funga nyumba wewe bwana.
Unajua saa hizi lazima andike statement.
Twende.
Twende twende. Sawa.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free.